Anza kufanya kazi zake, then tukapigiwa simu kama familia, sababu mimi ni kaka wa Jesca. Kwa hiyo tukapigiwa simu na kufika hapa tukaona kweli moto unawaka, na chanzo ni kwamba of course kulikuwa na mafundi walikuwa wanajaribu kujenga jenga, walikuwa wanachomelea, so kwa bahati mbaya ule moto ukashika kwenye hizi nyama kama sponge, ndio ukaenea eneo lote. Ndio kama unavyoona sasa hivi kwamba hakuna kilichopona kikubwa, labda kuna vitu kidogo vimesaidiwa kutoka, lakini kama unavyoona hali ndio hiyo kwamba hakuna
Chanzo kumbe sio.
Na huu moto ulianza saa ngapi?
Ilikuwa mida saa mchana, saa 7 mchana ambapo ndo of course ndo baa ilikuwa ishafunguliwa kwa mida hiyo, kuna watu walikuwa na chakula kidogo, sio wengi sana, ndio moto ulipoanza mida hiyo saa 7 mchana.
Na fire walifika saa ngapi?
No fire of course waliwahi, kiukweli kabisa waliwahi baada ya wafanyakazi kujaribu kuuzima kushindikana, kulikuwa na mawasiliano kati ya fire na wahusika wa hapa, na kweli waliwahi na walijitahidi kwa sababu kama wasingefanya hivi ina maana moto wote ungeenea katika pande zote mbili. Kwa hiyo walikuja wakawahi wakazima pande zote mbili kwamba moto usienee, ndio wakaanza moto hapa katikati. Kwa hiyo binafsi mimi kwa kweli kwa upande kwa nashukuru fire kwa kile walichokifanya siku ya leo. Hapana, hilo ni jambo la kushukuru Mungu kwa sababu tulipofika wote cha kwanza kuangalia kwamba je, kuna mtu ambaye ameumia au amefariki, hakuna kilichofanyika, ni mali tu, hakuna mtu aliyeumia. Ya, tunaachia nini? Tunaachia of course tuna management ambayo iko hapa. Kwa hiyo na familia tutakaa tuangalia then tujue way forward inakuwa kitu gani. Nashukuru sana sana.
Tukumbushe jina lako.
Naitwa Joseph Silumbe, mimi ni kaka wa Jesca. Yeah. Naitwa Joseph, mimi ni kaka yake Jesca Silumbe. Yeah. Asante.